Mata Mandonga wasalimie kidogo wanakijiji.
Bwana, mimi sijawahi kufeli. Alafu sinaga sauti ya kinyonge yani. Yaani ukisikia mtu kazi basi ndio mtu kazi kweli. Yaani mpaka kuongea natumia nguvu. Maanake napenda mikiki mikiki sio poa. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu leo tumefika hapa Tegeta na nasema kabisa kwa uwezo wa Mungu sio leo tumefika. Tutaendelea kufika kwa bidii. Mungu kila anapotugia pumzi na uhai salama salimini, tutakuja kutoa hamasa kwa bidii. Mabondia tufanye mazoezi kwa bidii. Yaani unapoamka asubuhi sio mpaka uwe na mwalimu. Yaani kaa ukijua chochote kile unakifanya kwenye maendeleo ya kwako wewe sio ya taifa, kwa sababu ngumi hiyo sio mchezo unaosema eti maendeleo ya taifa. Hiyo ni uongo. Hayo ni maendeleo ya kwako wewe na familia yako. Kwa hiyo ukiamka asubuhi, bondia yoyote, cha kwanza, yaani cha kwanza kwenye uhai wako, umeamka salama salimini. Eh bwana, tuzingatie uliweki. Tukimbie sana. Yaani tukimbie sana. Unapokimbia unatengeneza kitu physical. Ina maana yale mazoezi unasema ya viungo, zoezi la kwanza ni kukimbia. Piga push up, squat nyingi, ruka kamba, shadow boxer, piga begi. Bondia yote naamini mchezo utauweza. Cha kwanza ni hicho. Cha pili, tuwe na nidhamu mabondia. Tuheshimu wazazi wetu majumbani kwetu. Na unamwona mtu wote mkubwa alomzidi alokuwa na umri mkubwa anafanana na mama yako na baba yako au babu yako au kaka yako. Eh bwana, tunza sana, kikubwa sana kwenye maisha kuwa na hekima. Yaani ukiwa na heshima kila jambo utalifanya kwako utaliona lepesi na utakuwa una mpaka kokote unakotembea. Kingine basi, Mandonga mtu kazi, sio leo ukasikia Mandonga anang'ara. Mandonga kaanza ngumi zamani sana. Nimeanza ngumi kabla Cheka hajatoka kwa Mtwara huko. Kaja Morogoro tukampokea na tukawa tunatrain naye kwa bidii. Ila fursa yake ilikuwepo yeye imeandaliwa na Mungu, ndio akatoka ndugu yetu kaitangaza Tanzania. Baada ya hapo kuna mdogo wetu Twaha Kiduku, tumempa training, tumepambana naye kila kitu unapoona sparring, mazoezi yote, mpaka leo naye kapata bahati akaitangaza taifa la Tanzania. Ila sasa fursa yangu mimi Mungu aliweka soko. Kwa nini kaweka soko? Eh bwana, mimi nimekuja kimakali zaidi. Kwa sababu wakati wangu ulipofika, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, sijawahi feli. Ndio maana mimi sijawahi kuitangaza ngumi kama wanavyosema. Eti kuna light, kuna cross, kuna makati. Mimi sizijui zote hizo. Ila mimi nakuja na slogan kwenye ngumi. Ndio maana nilikuja na see never try and man don't cry. Mwanaume ali na bahari haikauki. Bondia anayekutana Karim Mandonga mtu kazi anapigwa ngumi kama ngoma. Baada ya hapo pambano lingine likaja kivingine. Likaja na slogan mpya. Watu wakatafakari, Mandonga huyu mbona anatuambia ana slogan mpya? Inahusiana na ngumi au maneno yake tu? Nikaja na mfumo mwingine, ngumi ya kigeni nilokuja nayo, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nimekuja na ngumi mchomoko. Yaani hiyo ngumi mchomoko inalinda mke. Bondia anakutana Karim Mandonga mtu kazi, anapigwa ngumi mchomoko kama kaniibia mke wangu. Bwana, mke anauma sana ujue. Kwa hiyo ili alindwe mke analindwa na ngumi. Bado sijaishia hapo. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nikaja Mtwara na ngumi ya kigeni nyinginewe. Baada ya hapo nikamwambia kabisa Mandonga mtu kazi na kuja na slogan mpya. Eh bwana, kuna ngumi inayokata kona. Hiyo ngumi inaitwa ndoige. Inakata kona namna hii. Ukienda kushoto unayo, ukienda kulia unayo. Unaenda dukani kuna vocha, ipo kichogoni hiyo. Ile kituma kama parapanda vile. Baada ya hapo sijachoka Mandonga mtu kazi. Nikaendelea tena kuja na slogan mpya. Eh bwana, nikaja na ngumi ya kigeni, nikaenda kuitangaza Arusha. Hiyo ngumi.
Imetoka Katari, imekuja na ndege mpaka Tanzania, tumeipokea tukaipeleka Arusha. Hiyo nchi ya Arusha tukaipeleka hiyo ngumi kuitangaza kwa Alibaba, tukambadilisha jina kumuita Alimama. Hiyo ngumi inaitwa Pelesu Pelesu. Yaani watu waliuliza hii Pelesu Pelesu ni ngumi aina gani? Hiyo ni ngumi inayopeleza, yaani haijakamilika. Ukipigwa kwenye mbavu inapelea, ukipigwa kwenye kichwa inapelea, mpaka unakufa huku umesimama tu. Mandonga mtu kazi ni mtu kazi. Sijalala nikaja na slogan mpya ambayo nikatoa taifa la Tanzania nikaipeleka Kenya. Eh bwana, nchi ya Nairobi, yani wanajua Mandonga mtu kazi wa aina gani. Nikakutana na huyo Daniel Wanyonyi, nikamwambia wewe ni muongo, wewe sio Daniel Wanyonyi, wewe unaitwa Daniel Wanyonyo. Kwa sababu mimi na ngumi ya kigeni imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Hiyo ngumi inaitwa Sugunyo. Hiyo inaitwa Sugunyo. Yaani hiyo Sugunyo ni hatari. Hiyo ngumi ambayo ukipigwa hiyo ngumi hiyo, eh bwana, ukipigwa kwenye bega una paralyze. Ukipigwa kwenye tumbo kama hujavaa pampers unachafua hali ya hewa. Sasa nimerudi Tanzania, nina ngumi ya kigeni imekuja nyingine, na pambano mwezi wa pili tarehe 25. Hiyo pambano inaweza kwenda kupigwa Arusha hapo. Sasa nimekuja na ngumi nyinginewe ambayo ngumi hiyo yani slogan mpya na wakati wake mpya na pambano mpya. Eh bwana, mwaka huu tutaitangaza ngumi fulani ambayo inaitwa More Strong Katangaze. Yaani ukipigwa lazima ukatangaze. Usipotangaza unakufa au unapata maradhi yasiyotibika. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi ni mtu kazi. Sasa leo tupo Tegeta kwa viongozi wetu waheshimiwa, tuko na viongozi wengi hapa. Kwa hiyo nachoambia wanangu, hii sio tunasema kwamba mdomo bila matendo. Tunapoongea na haya tuyafanyie kazi. Tumia akili yako na akili ya kuambiwa, utaweza kufanya jambo. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ni bondia pekee Tanzania anaopigana mapambano mengi. Bondia anakula vizuri, analala vizuri, anapumzika kwa wakati, anapigana kila siku iendayo kwa Mungu. Kwa hiyo ninachosema wakazi wa Tegeta, Mandonga mtu kazi, niko pamoja na nyinyi. Mimi management yangu ni ndogo sana hapa, nikiwa na kocha Saidi Kisopu. Huyu ndio sina mwalimu jibu yoyote kwa jua mwalimu huyu ana brand ya kiasi gani. Ah, mwalimu wangu yuko simple tu. Alafu ni mdogo kiumri, mimi namzidi. Ila namheshimu, namzingatia na namuelewa. Ukiwa na hekima utaishi na kila mtu. Hapa niko na mocha kaka wa Tanzania. Huyu ni brand manager. Huyu ndo anajua Mandonga anakulaje, Mandonga anavaa vipi, Mandonga atakiwa kaka wakati gani. Huyu ni mocha kaka wa TZ. Hapa mwisho niko na Mwata Nguru. Huyu ndio manager, ali captain Mwata, huyu ndio manager ambao Karim Mandonga juu ya mikataba na kazi zake zote ni huyo hapa. Kwa hiyo hao wote unaona ni wadogo zangu, lakini nawaheshimu kama makaka zangu. Mimi nilikuwa na miaka 45, nikaipunguza nikawa na miaka 42. Nilipotoka Kenya kucheza pambano hili, bwana, nimerudi na miaka 26. Kwa hiyo wadogo zangu, au nawaambia kabisa, jamani, tupigane kweli. Mimi nataka nipigane mpaka miaka 80 huyo. Sasa kama nilikuwa na 26 nitakuwaje mzee? Asanteni sana, nashukuru sana, sina mengi ya kusema ndani ya Tegeta, ila tutakuja sana mabondia, tufanye mazoezi na tuwe pamoja. Mandonga mtu kazi akifika, mimi siji kukupiga ngumi. Usije Mandonga nakuja huku Tegeta na kuja kukupiga ngumi, mimi sikuja kukupiga ngumi. Ila mimi nikifika kinawaka. Eh bwana, kinawaka kweli.